Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwashukuru wenzetu wa wanaojenga hiki kiwanda hapa. Nadhani moja ni kwamba ni matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo alifanya Burundi, na wale ambao wanatafuta kujua hizi ziara zina matunda gani, matunda mojawapo ni haya. Pale Burundi tulipotembelea, Mheshimiwa Rais alikutana na kiwanda kikubwa sana cha Itracom Fertilizers Company Limited ambacho ndio kinazalisha kwa sasa hivi, ndio kiwanda kikubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo alipoenda katika hiyo ziara na kabla hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda, moja ya mazungumzo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais ni kwamba kile kiwanda kije pia kufungua kiwanda hapa Tanzania cha mbolea, kwa sababu tuna shida ya mbolea, na mara moja wawekezaji hawa Itracom walikubali kuja kufungua kiwanda kikubwa hapa Dodoma, na tumeona, na kwa kweli wakati huo marais wetu walitoa maagizo kwamba ujenzi uanze mara moja. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana wenzetu wa Itracom kwa hatua ambao walichukua wakasajili kampuni hapa Tanzania haraka, na wameshaanza ujenzi, na wameanza ujenzi hata kabla ya taratibu za kawaida zile za TIC kukamilika, kwa maana ya kupata zile incentive, lakini waliona kwamba waanze kwa kutekeleza yale maelekezo ya wakuu wetu wa nchi zetu mbili za Tanzania na Burundi. Kwa ni jambo kubwa, ni jambo zuri, na mimi niwashukuru kwa hilo. Niwaahidi kwamba mimi na Mheshimiwa Mwambe, waziri wetu wa uwekezaji, tutasaidiana kuona kwamba ile stahiki zao za incentive kwa mujibu wa sheria ya Tanzania wanazipata ili waweze kuendelea vizuri. Jambo la pili ni umuhimu wa kiwanda chenyewe kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza. Tanzania hatuna kiwanda cha mbolea kikubwa. Tuna kiwanda kidogo tu pale Minjingu ambacho hakitoshelezi mahitaji, na mwaka huu mmeona adhabu ambayo wakulima na serikali wameipata kwa kutokana na ukweli kwamba mbolea katika soko la dunia huko nje imepanda sana zaidi ya mara tatu. Sasa hiki itakuwa ni mkombozi, maana yake tutakuwa na mbolea hakika hapa. Kiwanda hiki kitazalisha mara nne ya uwezo wa kiwanda cha Burundi. Kwa hivyo itakuwa ni kiwanda kikubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa ni jambo kubwa ambacho ni jambo jema, na ratiba ambayo wametupa wanatarajia kwamba ifikapo Julai mwaka kesho uzalishaji uanze hapa katika kiwanda hiki. Jambo la tatu, kama ilivyo katika sera yetu ya viwanda, moja ya ajenda yetu kubwa na ilivyo katika ilani ya CCM ni katika mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, focus kubwa ni kuzalisha ajira. Kwenye vipaumbele 6 cha ilani, kipaumbele namba 6 ni kuzalisha ajira milioni 8 kutoka mwaka jana 2020 mpaka mwaka 2025. Hawa watazalisha ajira hapa, ajira 3,000. Sasa 3,000 ni kubwa, ni nyingi, lakini 3,000 ni kwamba ajira za pembeni, kuna mama ntilie hapo, kuna bodaboda, kuna daladala, na kawaida sisi ajira moja rasmi huzalisha ajira tatu zisizo rasmi. Kwa hivyo chukua 3,000 mara tatu unazungumzia 9,000. Kwa hiyo kazi kwenu wana Dodoma. Sasa la mwisho ambao ni muhimu tuanze kulizungumza ni swala la utamaduni wa kufanya kazi. Moja ya malalamiko ambayo tumeyapata hapa kwa wenzetu ni kwamba vibarua wanaopatikana kufanya kazi hapa wana tusemeje, ni changamoto. Kwa maana kwamba moja, wakisha kufanya kazi hapa wakipata 50,000, 200,000, 300,000 wanapotea mpaka atumbue ziishe ndo warudi. Ila ukia hapa visingizio kibao, mama ameumwa, mjukuu amefanyaje, msiba. Jamani, hizi sio tabia za ufanyaji kazi katika soko huru na katika soko huria. Tunapozungumzia ujenzi wa uchumi wa viwanda, tunahitaji watu wachapakazi wanaofanya kazi muda mrefu na kwa bidii. Hakuna njia ingine. Hapa naambiwa mpaka ikabidi waanze kutafuta vibarua Singida, Morogoro, mpaka wengine inabidi watafute kutoka Burundi, kwa sababu vijana wetu hapa Dodoma hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo tusaidiane, mimi na mkuu wa mkoa tunasaidiana, lakini na wananchi wa Dodoma, vijana wetu wajenge utamaduni wa kufanya kazi. Mama Samia, Mheshimiwa Rais, anapambana kuifungua nchi, uwekezaji uje, viwanda vijengwe, lakini tunajenga viwanda kama hakuna wafanyakazi itakuwa ni changamoto. Maanake serikali italazimika kuruhusu watu kutoka nje waje kufanya kazi, kitu ambacho hatutarajii. Kwa hiyo tunaombe sana, hilo la muhimu, tubadilishe mwenendo wetu wa kitabia, tupende kuchapa kazi na tuache kuridhika kirahisi rahisi. Mtu kapata 200,000, 500,000, 700,000 hapa anapotea, anakwenda anaongeza mke, Anaanza kulewa pombe mpaka ziishe ndo arudi tena. Sasa naye atakaye kusubiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli na watu tulizungumze. Nimeona kina mama wapo hapa, kae na vijana wetu wawe tayari kuchapa kazi. Malalamiko mojawapo huyu bwana makubwa ni kwamba hana wafanyakazi. Wafanyakazi wakija hapa vijana wetu goi goi, anabeba mawili matatu yupo hoi. Akipata shilingi 200,000 amepotea, anaenda kupiga vitu. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo tuombe sana, tutaendelea kulisisitiza hili na nadhani tutaorganize session na mkuu wa mkoa, tuwaite vijana tuzungumze nao ili kuwahimiza umuhimu wa kupenda kufanya kazi. Hao ni wenzetu, Waafrika wenzetu, ndugu zetu kutoka Burundi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kwanza ingekuwa ni Wachina tungesema wanataka watu wao, lakini wanataka watu hapa hapa, lakini hawapo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu, mimi nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kutembelea eneo hili. Mimi nitarudi tena mwezi wa pili kuona jinsi ambavyo itakuwa limependeza, lakini wakati wote bwana, kama kuna changamoto tuwasiliane kwa mkuu wa mkoa, ofisi yangu ya waziri wa viwanda, lakini ofisi yetu ya ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, tupo kwa ajili ya kusaidia haya mambo yaende vizuri. Nashukuru sana.
Eneo ambalo sitahitaji sana kutusaidia Mheshimiwa Waziri ni eneo la vibarua. Kacha yetu sisi bado unaweza kusema ni ile kacha ya kiharakati. Kacha ya kiharakati kwa maana unamwajiri mtu akilini mwake anajua kuna ofisi ya leba. Nimekuja leo kazini, nauguliwa na jirani yangu, sijaja kesho, nimekatwa kwenye malipo yangu, naenda leba. Lakini pia nimekulipa hela siku 7, umepotea zikiisha ndio urudi.
Narudi
Ukiambia kazi hii hapa haipo, naenda leba. Kwa nadhani Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ndio mwenye dhamana ya mambo ya viwanda, nadhani changamoto ambayo tunaanza kuiona sasa ni pia ni vijana wa Tanzania kwenye kutambua na kubeba dhamana kwenye ile ajira. Unaona hapa kuna mchanganyiko wa vijana wa Burundi na wa hapa, lakini naamini kwenye usimamiaji utaona kacha ya ufanyaji kazi. Sisi bado tuko na vitu vingi vya kinyumbani na uguliwa anafanya hiki na haki nyingi ambazo pia hatuoni haki ya kutimiza ule wajibu. Kwa hiyo tunadhani kwa Mheshimiwa Waziri unaweza ukalizungumza hapa, lakini pia uendelee kulizungumza hii kacha hii sasa ianze kubadilika.
tuendelee kuzungumza.
Shukuru sana sana sana, nikishukuru sana mzee wetu Mtaka. Siwezi sahau kitu kimoja kwako mzee, sababu jinsi tulikuwa tunatafuta maji na mataa, unakaa na sisi hapa shambani mpaka saa 4 ya usiku. Hiyo tunastahili kumpigia mikono, kumpongeza. Tulikuwa tunakuomba ingine hitaji moja tu kubwa. Hivi tuko unaona piko mabildoza tunanunua maji tripu moja 100,000. Tuko na bildoza mbili hapa, tuko tunalipa zaidi ya milioni 4 kwa siku ya maji. Kwa kuhofia nini? Kama mtoto amepewa oda lazima utekeleze, baadaye ndo upige kelele huku. Sasa mama katuomba lazima mwaka kesho tuwe na mbolea. Sasa tukasema hatuwezi tukasimama. Ndio maana unaona hizi vitu yote tunafanya ni kwa gharama ya 100 kwa 100 kwa expenses tuko tunatumia. Nitakukomba la mwisho ni maji. Maji uliyotupatia kiko chini, kinatoa kama 5% ya maji tunahitaji.
Hapa kisima kimegoma hapa.
Je, kiwanda kikijaa hawajatukogotea maji, walituahidi kutuletea maji kutoka sijui wapi. Naomba hiyo kitu, hiyo ni priority. Hata tukimaliza kiwanda hakuna hayo maji, hakuna kitu kitapitika.
Tunalibeba mimi na waziri.
Acha tuchukue tuongee na wenzetu wa Wizara ya Maji.
Nashukuru sana. Lingine kama la mwisho ni la kushukuru tu. Hasiwezi sema mengi sababu mambo ni mengi kabisa mliofanya na jinsi mlivyotupokea. Mimi binafsi nilikuwa na experience hapa Tanzania, siko mpya kama wenzangu. Mimi nilibahatika kuja mapema muda mrefu, nikafanya kazi nikaondoka.
Ila uko hapa. Ukuchukua mke hapa.
Hata mtoto sikubahatika, lakini mgogo kama mzee atanipa mgogo, nasubiri Mtaka anipe mgogo kama yupo hapa jameni. Kama yupo hapa mgogo mumniachie leo leo, itakuwa hakuna shida. Sasa mkazi yenye tumefanya hii kazi tangu wakati tunapokelewa na Mheshimiwa Mama President mpaka leo ni kazi wa Tanzania wote walisimama wakatuunga mkono. Hii miezi 6 7 na kusajili kampuni, mtanisamee, kitu kizuri lazima kukisema. Kuna watu wanapenda kutapa mtu wakati amefariki ndio unasema vizuri, lakini mimi napendelea kusema wakati angali akiwa bado hai.
Akiwa bado yupo.
Ukitizama kazi yetu tumefanya miezi 6, ni kazi wengine walikuwa wanaweza kufanya mu miezi 7. Ukifata document tumepata, ukifata ardhi, ukifata kila kitu. Watu wote tunaofahamiana wa nje, ikiwa ni wazungu, ikiwa ni Waafrika, wanasema Samson, hiyo sio kweli. Naambia ni kweli, njoo mtizame document zote. Sasa hiyo ni ya kupongeza kabisa utawala wa mama, utawala wa Watanzania, ukarimu wa Watanzania, jinsi mambo yanabadilika siku kwa siku. Hiyo nawapongeza sana kabisa. Basi siwezi kuwachukua muda mrefu, ilikuwa kuwashukuru kwa kupita hapa, na hapa ni nyumbani.
Asante.
Ikiwa watangaza habari, ikiwa wa wote wenye wa local government, mko na haki ya kupita, kupiga tu simu kusema sisi tutapita kuangalia, na hiyo inatupatia moyo sisi ya kuweza kusonga mbele zaidi.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu awabariki, abariki Tanzania, abariki na mama.
Amina. Asante sana.
Mimi naitwa Rubenga Samsoni, niko Mrundi, niko country representative, niko mwakilishi wa Itracom Tanzania. Asante sana.
Jamani, asanteni sana.